Life Fitness.
Bwana, mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yako vizuri, kila kitu kiko vizuri. Panapo majaliwa tarehe 21 siku ya Ijumaa kutakuwa na zoezi la kupima afya. Mabondia wote wanatakiwa watokee eneo la tukio, tutapimia afya pale pale ukumbini cha Bluma. Bila ya kuja kupima afya, fight yako itakuwa haipo. Kwa maana hiyo tunataka mabondia wote waje kupima afya ili mradi tuendelee na zoezi lingine lililobakia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa swala la usalama liko vizuri. Bwana, tuna buti kali. Kifupi buti zote ni kali. Yaani zote ukiachana na Ibrahim Tamba, Abduli Kisenga, kuna bauti moja ya Sadiki Simba, Shafi Mgumba, kuna mtu anaitwa Shauri Asmani atavaana vikali na Rafaeli Mahui. Kuna mtu mmoja, hiyo ni noma sana, itakuwa yani bauti moja ya kukata na shoka. Kuna mtu anaitwa Halfani Mpemba, Lukman Kimoko. Yani kifupi bauti zote ni kali. Na bila kusahau tumerudisha kickboxing. Wapenzi wa kickboxing nao waje siku hiyo. Kutakuwa na fight moja ya kickboxing kati ya bondia kutoka Mbagala anaitwa Tompo, atachuana vikali na bondia kutoka Geita anaitwa King Kiroboto. Yaani sio ya kukosa siku hiyo.
Kwa kweli la kuongezea ninalo. Niko pamoja na mratibu mwenzangu Fadhili Kiabi. Napenda kuwaelezea mashabiki wa ngumi. Sasa hivi tumekuja kivingine. Tumekuja kuandaa ngumi zilizokwenda shule. Kwa hiyo napenda kuwaelezea mashabiki ndani ya tarehe 29 njoeni pale kwenye ukumbi wa Chabluma muangalie. Kuna bondia mmoja anaitwa Hussein Mbonde na Manichuga. Yaani hii ni pambano la kibabe, watapigana Manichuga na Hussein Mbonde. Hussein Mbonde anasema alikuwa kashaacha ngumi, lakini baada ya kuambiwa anatakiwa na Manichuga, anasema basi haina shida, kaona dharau, kaingia kimiguu miwili. Anasema mashabiki wote wa Manzese, wakati Tamba anapoenda kufanya balaa, njooni muangalie na Hussein Mbonde anapofanya balaa. Tunapenda kuelezea inafanya balaa ndani ya ukumbi wa Chabluma.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.